Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Hii ni Mangala TV, channel yako pendwa kabisa ya kimichezo, ambapo sisi jukumu letu ni kukuhakikishia tu tunakufikishia taarifa popote ulipo kwa umbali wowote ule. Katika studio zetu hii leo tukiunguruma kutokea jijini Tanga, mapenzi yalipozaliwa ama mapenzi yalipoanza, basi unatupata kutokea jijini Tanga. Tunawaambia Tanga ni raha, Tanga mambo boroboro kabisa, mambo barabara kabisa. Jambo ni moja tu la msingi, kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili uwe mwanafamilia moja kwa moja kabisa kupata uhondo wa habari za kimichezo kemkem kutoka kwetu sisi, kwa maana bila ya wewe sisi pia si kitu. Sisi tunakutegemea wewe na wewe unatutegemea sisi katika kupashana habari za kimichezo. La msingi unaweza dondosha pia comment yako hapo chini ukuniambia unanipata ukiwa wapi, ama Mangala TV unatupata ukiwa mkoa gani. Unakuwa umetisha kabisa na umefanya moja ya jambo kubwa kabisa, naweza kusema jambo ambalo mimi binafsi naungana na wewe kwenye kukupatia update hizi za kimichezo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Mengineyo basi ni kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa wa Young African dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatabiriwa na kwenda kuwa mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo unaokwenda kuandika historia ya soka nchini Tanzania. Timu zote zikiwa zimefanya usajili mkubwa, usajili wa kishindo kabisa, usajili ambao kila mmoja shabiki ana imani na timu yake na ana imani kwa mazuri ambayo timu zake zinakwenda kufanya. Lakini nikwambie tu Simba Sports Club inakwenda kufanya vizuri, Young African inakwenda kufanya vizuri, lakini je, yupi anakwenda kufanya vizuri zaidi? Nani anakwenda kufanya vizuri zaidi ya mwingine? Mchezo huu wa ngao ya jamii ambao unawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young African utakwenda kutoa taswira mpya, kwa maana unakwenda kuamua nani atakwenda kuwa kidume dhidi ya mwenzie. Manake Simba au Yanga, nani anakwenda kufanya competition kubwa msimu huu? Endapo mmoja wapo atafungwa ama atashinda, basi huyo ndiye inaonekana kabisa taswira ya nchi itamwangalia yeye katika michuano ya kimataifa, kwa maana Simba Sports Club ama Young African. Usajili wa wachezaji ambao umefanyika, wachezaji wa viwango vya ari ya juu. Ukiangalia Young African wana wachezaji wa daraja la juu, Simba Sports Club wana wachezaji wa daraja la nguvu, Fabrice Ngoma, Miquissone Konde Boy. Ukiangalia unaona kabisa Walter Chemalon, watu ambao wanaonekana kabisa ni wachapa kazi kweli kweli, watu wa kukata na shoka, unaweza kusema mtu na nusu. Upande wa Young African kuna Skud Maxime Nzize, unaona kabisa watu kazi kweli kweli, bila kumsahau mchezaji aliyetoka katika klabu ya Simba Jonas Mkude Nungunungu, naye akiwemo katika kikosi cha Young African kitakachokwenda kucheza dhidi ya Simba FC. Ni matumaini yangu watu wote wakiwa wamejiandaa, vikosi vyote vikiwa vimejiandaa, lakini kipi kitakuwa kikosi bora? Basi dakika 90 zitakwenda kutamatika kwa kuamua kumpata mshindi mmoja tu atakayekwenda kuonyesha ule ukidume wake dhidi ya mwenzie. Ikumbukwe Simba Sports Club ikiwa imemaliza katika hatua ya mikwaju ya penalty ilipocheza dhidi ya Singida Big Star, mchezo ambao ulikuwa hatari kabisa, mchezo wa kukata na shoka. Mchezo huo uliotamatika kwa mikwaju ya penalty, jambo ambalo watu wengi wakiliona kwa utofauti. Kwa nini timu kubwa ya Simba Sports Club imalize katika hatua hiyo kama vile timu nyingine?
Swala ni moja tu, Da Yanga African wao wakijiimarisha zaidi na kuangalia namna gani wanakwenda kupambana dhidi ya Simba Sports Club. Da Yanga African wao wakiwa wamecheza mpaka ile hatua ya dakika za lala salama wakiwa wameshinda magoli 2-0 mechi hiyo ya Azam FC. Mchezo huo uliokuwa mgumu kwelikweli kwa Da Yanga African, lakini kutamatika kwa kupata pointi tatu muhimu kwa magoli ya Maxi, kwa magoli ya Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, mmoja ya kijana bora kabisa aliyerisi mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Tunatamani kuziona timu zetu zikiperform katika kiwango kikubwa kwelikweli kulingana na usajili ambao wameufanya, lakini namna ambavyo timu hizi zinacheza utaona kabisa basi muunganiko bado haujakaa vizuri. So taarifa kubwa hii leo nilokuletea kutoka ndani ya Da Yanga African, mabingwa wa kihistoria. Moja ya taarifa ngumu kwelikweli, moja ya taarifa ambayo imestua watu, taarifa ambayo watu wameipokea kwa simanzi na majonzi kwelikweli juu ya mchezaji shupavu, mchezaji hodari, mwanajeshi asiyechoka, mwanajeshi mpambanaji wa klabu ya Da Yanga African, namzungumzia Djigui Diarra. Moja ya mtu na nusu naweza nikasema mchezaji pendwa, mchezaji nguli wa klabu ya Da Yanga African, Djigui Diarra. Mchezaji huyu ambaye tumepokea taarifa yake kutoka kwa daktari akithibitisha kutokuwepo katika mchezo wa Da Yanga African. Djigui Diarra ataukosa mchezaji huyo kama mchezaji mkubwa, mchezaji mzoefu katika michezo hiyo, lakini rasmi ikiwa imetangazwa na kuweka wazi mchezaji huyo ataukosa mchezo huo wa Simba Sports Club. Djigui Diarra ni mzoefu na amecheza michezo mingi kwelikweli dhidi ya Simba Sports Club. Moja ya mchezo ambao anakwenda kuandika historia ya kukosa basi ni mchezo huu ambao unakwenda kufanyika siku ya Jumapili. Djigui Diarra ikumbukwe kabisa akiwa amepata matatizo ya goti, ameumia akiwa mazoezini akifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Taarifa zinasema Djigui Diarra takriban wiki 3 atakosekana katika michezo ambayo itakuwepo ya mwanzo wa ligi. Klabu ya Young African imeweka wazi hayo na kusema Metacha Mnata yeye ndiye atashika usukani wa kuwa golikipa nambari 1 kuziba pengo la kaka yake Djigui Diarra ambaye takriban wiki 3 ama majuma matatu tutamkosa, atakuwepo yuko nje, shida ya goti ikiwa inamsumbua akiwa amedondoka kipindi anafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa Young African dhidi ya Simba FC huko Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa hizi ambazo kila mmoja anazipekea kwa jicho lake, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Taarifa ya daktari haizuiriki wala haipingiki. Ikumbukwe klabu ya Simba FC hivi hivi kimasiala imemweka nje golikipa nambari 1 Aishi Salum Manula. Soda Yanga African nao wakiwa wamepata pigo lile lile la kumkosa golikipa nambari 1 Djigui Diarra ambaye tayari ana matatizo ya goti. Mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga mnatakiwa kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu, kuangalia mnaisapoti vipi timu yenu kwa kwenda kuujaza uwanja na kushangilia ndani ya dakika 90 kwa kumpa motisha Djigui Diarra pamoja na Metacha Mnata ambaye anakwenda kushika nafasi ya kaka yake. Mimi niseme asante kutoka katika studio zetu jijini Tanga Mkwakwani. Sina la ziada, asanteni.